E bana, mambo makubwa yamezidi kuendelea zaidi haswa katika mitandao ya kijamii na haswa katika kipande cha Tanzania hapa kwa sababu vitu ambavyo vinazidi kuendelea basi vimeendelea ku make headline sana, na kama unavyojua kitu chochote ambacho kinakuwa on trending basi Hot Data 24 ndo ambao tunakuwa na kuthibitishia na kukuletea. E bwana, big news ambayo inaendelea hapa mjini ni kuhusiana na mambo ambayo ameweza kuyafanya Zuchu against familia ya Diamond Platnumz. Nikizungumzia familia basi ni Diamond Platnumz na Tanasha Donna ambao walishawahi kuwa wapenzi, lakini pia ni wazazi ambao wamefanikiwa kupata mtoto ambao wako naye mpaka sasa ambaye anaitwa Nasib Junior. So ule ni mtoto wao ambao ni wa kwanza kwa upande wake, lakini pia ni kwa Diamond Platnumz ni mtoto ambaye anamkubali sana, kwa sababu always vitu vyote ambavyo vinaonekana kwa ule mtoto, taswira ya nje, basi ni inamdedicate Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba umbo alivyo, lakini pia sura, muonekano, vyote anaonekana kabisa ni Diamond Platnumz huyo hapa. So Diamond Platnumz amekuwa akionyesha upendo mkubwa zaidi hasa kwa Nasib Junior kwa sababu ana believe kwamba ule ni mtoto wake ambaye ni halali kabisa, lakini hata kwa Tanasha pia amekuwa so happy sana akiweza kumuona Nasib Junior kwa sababu anaamini yule ni mtoto Diamond Platnumz kabisa, kwa sababu kumekuwa kuna skendo pia nyingi sana ambazo zilitokea hapa ambazo ziliweza kuleta mtafaruko kwa watu wengine, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi sana akiwepo Hamisa Mobetto, na mwisho wa siku wakaweza kuachana baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kumpata mtoto ambaye ilisemekana kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib. So hichi ni kitu ambacho kiliweza kufanya waweze kugombana. So kwa Tanasha kuweza kuona kwamba amepata mtoto na Diamond Platnumz na ambaye anamkubali sana Nasib Junior, so hicho ni kitu ambacho kinaendelea kumfanya aendelee kuwa proud sana kwake. Lakini hivi karibuni bwana, mitandao ya kijamii imeweza kucharuka sana, na hii ni baada ya mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa, nikimzungumzia Zuchu ambaye ni mpenzi halali kabisa wa Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda kama miaka 5 mpaka sasa wapo katika relationship ya kimahusiano, ameweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana na Tanasha Donna, na hichi kitu pia kimeweza kumuudhi pia mpaka Diamond Platnumz. Hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kumgusa au kuweza kumwataka mtoto wao ambaye anaitwa Nasib Junior, na sio tu kumwataki basi ni kwa maneno ambayo yamekuwa ni kama anamdhalilisha fulani, na hichi ni kitu ambacho hakuna mzazi anaweza kukubaliana kuweza kuona kwamba mtoto wake basi anaweza kupondwa hata kama yuko na mapungufu kiasi gani au namna gani. So hichi ni kitu ambacho kimeweza kuzua hisia kubwa sana hasa kwa watu wawili Diamond Platnumz na Tanasha, lakini pia na mamake na Diamond Platnumz ambaye amekuwa akionyesha upendo mkubwa zaidi kwa Nasib Junior ambaye ni mtoto wake wa Diamond Platnumz na Tanasha. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo ameendelea haswa kuweza kumwattack Zuchu kutokana na namna ambavyo ameweza kuexpress hisia zake, na hii ni kwa sababu tu inaweza kuonekana kwamba Zuchu hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, na japokuwa ameweza kukaa kwenye relationship ya muda mrefu sana, so ile namna ya kuweza kushindwa kuweza kumpatia mtoto basi imeweza kumfanya shindwe kujizuia pia kuweza kuanza kusema watoto wa wapenzi wa Diamond Platnumz wengine, nikizungumzia Tanasha Donna ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. So ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Tanasha ambao unasababishwa na uwepo wa mtoto wao Nasib Junior unaendelea kumkera sana Zuchu na kuweza kuona kwamba kama kuna vitu fulani anakuwa anavikosa kutoka kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku akashindwa kuweza kujizuia na kuweza kumponda mtoto wake wa Diamond Platnumz na Tanasha ambaye ni kizazi cha Diamond Platnumz ambaye anachokikubali sana. So hapo ni eneo ambalo aliweza kugusa eneo baya zaidi hasa kwenye mboni ya Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Diamond ameweza kuonesha yale makucha yake halisia kwamba hichi ni kitu ambacho hajaweza kukipenda zaidi, na Tanasha pia ameweza kuonesha pia kwamba ni kitu ambacho hajaweza kufurahishwa nacho, kwa sababu Zuchu kuweza kumsema mtoto kwamba ni ana sura ambayo ipo kama ya kakatuni fulani, lakini pia hana muonekano ambao ni mzuri zaidi. Hiyo ni maneno ambayo always mtoto akiweza kuyasikia basi anaweza kuwa muathiri pia, akamfanya aweze kuwa hakose ile confidence ambayo anabidi aibuild, kwa sababu ukiwa mtoto basi kuna vitu fulani lazima uanze kujifunza, na mwisho wa siku ndo vinavyokuweza kukuimarisha pia hata ukiwa mtu mzima mkubwa, na mwisho wa siku unaweza kufanya pia maamuzi hata wewe mwenyewe. So Anapokuwa anaharasiwa na maneno makali mtoto, mwisho siku anakuwa na lose ile confidence ya kuweza kufanya maamuzi, na hichi ni kitu ambacho kinamwathiri mentally almost na kinakuja kutokea pia hata physically. So Zuchu baada tu ya kuweza kucomment maneno kama hayo, always ameweza kumnyanyua pia Diamond Platnumz kuweza kuona kwamba haiwezekani. Hichi ni kitu ambacho ameweza kuwa anakipigania sana na amekuwa akipambana pia katika maisha yake ili kuhakikisha basi watoto wake wanaishi vizuri. So hahitaji kuweza kuona mtu yoyote anaweza kuwaingilia na kuweza kuwa disturb katika namna yoyote. Hichi ni kitu ambacho huwa anakipinga kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana tunaona amekuwa ni mtu wa kwanza zaidi kuweza kushout juu ya hili swala, kuweza kumlalamikia Zuchu kwamba ni nini ambacho ameweza kukifanya, maamuzi ambayo ameweza kuyachukua Zuchu kuweza kuzungumza haswa kuweza kumwataka mtoto Naseeb Junior amekuwa ni mabaya sana. Kama yeye hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, basi ni swala la muda tu, kwa sababu watu wengi pia ambao wamekaa kwenye ndoa pia kwa muda mrefu, lakini hawajaweza kufanikiwa kupata watoto. So ni swala ambalo sio la ajabu sana, lakini linahitaji tu uvumilivu wa muda fulani, na mwisho siku una fix mambo anakuwa anakaa vizuri zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii bwana imeweza kunyanyua hisia pia za mamake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, mwisho wa siku kuweza kutoa maneno makali naye kuweza kumshikilia sana Zuchu kwa namna ambavyo ameweza kuexpress, kwa sababu hakutegemea kwamba Zuchu anaweza kafanya vitu kama vile, kwa sababu kama ni swala la kupata mtoto au ni swala la wivu, kila mmoja wivu anao, lakini wivu wako basi unabidi uturn katika positive mindset ili uweze kuwa na faida zaidi, uweke katika namna ambayo inaweza ikawa chanya ili kuweza kutoa mazingira mazuri zaidi na kukupa matokeo mazuri zaidi na wewe pia, kwa sababu Zuchu anatamani kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, lakini time bado inaonekana kama haijaweza kuruhusu yeye kuweza kupata mtoto. So hichi ni kitu ambacho mama Diamond Platnumz pia ameweza kukiongelea kwa Zuchu kwamba kitu kikubwa zaidi kwa Zuchu basi ni kuwa na uvumilivu, kwa sababu kila kitu ambacho anakitaka ataweza kukipata katika muda sahihi. Hakuna kitu ambacho huwaga kinakuja direct to from nowhere, so kila kitu kinakuwa kimeplaniwa na mwisho wa siku kila kitu kinakaa vizuri zaidi. So maneno ya kuweza kuanza kumwattack mtoto mdogo kama yule Naseeb Junior ambaye anaenda kukua na hizi video zinakaa kwa muda mrefu zaidi, so zitaweza kumwathiri pia kipindi akiweza kukua, na mwisho wa siku aweze ku lose baadhi ya vitu, aweze kuwa anakosa ile confidence ya kuweza kujiamini na kufanya maamuzi pia ya vitu mbalimbali, kwa sababu haya ni maneno ambayo yanaenda kumwattack asilimia kubwa. So mama yake na Diamond Platnumz ameweza kuchukizwa sana na hichi kitendo ambacho Zuchu ameweza kukifanya against familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao anawapenda kwa asilimia kubwa sana na amekuwa akiwa appreciate sana, na ni furaha pia ya Diamond Platnumz, na mama yake anapenda kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz anaendelea kufurahi kila siku. So pindi ambapo Diamond Platnumz anakuwa anafurahia kuweza kumuona mtoto wake Naseeb Junior, basi ndipo ambapo na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, anapozidi kuendelea kufurahi zaidi kuweza kuiona familia, wajukuu zake wakiendelea kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya furaha zaidi, na hicho ni kitu ambacho ni bora zaidi. So kwa Zuchu ni kitu kikubwa zaidi kuweza kujishape, kwa sababu akishindwa kufanya hivyo, basi kutakuwa kuna ugomvi mkali sana baina yake yeye na Tanasha, lakini pia na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku unaweza kusababisha pia kuweza ku break up relationship ambayo wako nayo kwa kipindi cha miaka 5. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.